Basi naomba tuingie katika somo letu la leo. Nimemwomba Mungu niseme kwa kifupi, kama tutaweza tupate nafasi ya kuchangia. Kama tulivyosikia kwenye Nuru, leo tuna kichwa kinachosema hata sasa Bwana ametusaidia. Hata sasa Bwana ametusaidia. Na neno ambalo tulipewa la kusimamia ni Samueli wa kwanza 12 mstari wa 7, lakini naomba nisome mistari yote 17. Samueli wa kwanza 12, nitasoma mistari yote 17 kwa haraka, alafu tutapata muda mchache wa kutafakari, kisha tuingie kwenye kuchangia kadiri muda utakavyoturuhusu. Na hao watu wa Kiriath-Yearimu wakaja wakalichukua sanduku la Bwana wakalileta ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani, nao wakamtenga Eleazari mwanawe ili alilinde sanduku la Bwana. Ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriath-Yearimu, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakamwombolezea Bwana. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo maashtoreti yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtoreti, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samuel, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa wakawafuatia Wafilisti wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya Mispa ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Israeli. Nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya wa Israeli ilirudishwa tena kwa Israeli tokea Ekroni mpaka Gathi, na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori. Naye huyo Samueli akawaamua Israeli siku zote za maisha yake. Naye huenda mwaka kwa mwaka kuzunguka mpaka Betheli na Gilgali na Mispa, akawaamua Israeli mahali hapo pote. Na kurudi kwake kulikuwa mpaka Rama, maana ndipo ilipokuwa nyumba yake, nako ndiko alikoamua Israeli, na huko akamjengea Bwana madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nisamee, nilisema tumesoma Samueli wa kwanza. Sawa, ni Samueli wa kwanza 7:1 hadi 17, lakini tulitaka ule mstari wa 12. Niwe radhi, nilifanya kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Tumezoea sana habari ya Ebenezeri, tumezoea sana habari ya hata sasa Bwana ametusaidia. Nimesoma sura yote ili tupate muktadha, hii habari ya Ebenezeri ilitokea wapi au ilikujaje, na tutaangalia kwa kifupi maana ya Ebenezeri na mambo machache ambayo Tunayapata katika maana hiyo, lakini nilitaka tuone kwamba baada ya wana wa Israeli kutubu, baada ya kuondoa miungu migeni katikati yao, na Samueli akawaombea, Mungu akawapigania. Wafilisti walipokuja kwa ajili ya kupigana nao, Mungu akawapigania, na alipowapigania wakasema Ebenezeri, au Samueli akasimamisha jiwe akaliita Ebenezeri, maana yake hata sasa Bwana ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tupanue kidogo maana ya Ebenezeri. Ebenezeri ni neno la Kiebrania ambalo linaandikwa Even, Kiingereza ungesema even, Even ha Ezeri. Even ha Ezeri ndio sawa na neno Ebenezeri linalomaanisha jiwe la msaada, jiwe la msaada au Kiingereza ni stone of help. Hili jiwe la msaada linalorejewa hapa lililosimamishwa na Nabii Samuel ni kwa ajili ya kukumbuka usaidizi wa Mungu dhidi ya Wafilisti, ikionyesha msaada wa kimungu, divine help. Bwana Yesu asifiwe. Jiwe hili linarejea msaada ambao Mungu aliwapatia wana wa Israeli dhidi ya Wafilisti. Mstari huu ambao tumeuangalia, baada ya ushindi, Samueli alisimamisha jiwe kubwa kwa kuliita Ebenezeri, akimaanisha kuwa hata sasa Bwana ametusaidia, na ilikuwa ni alama ya uaminifu wa Mungu na msaada wake nyakati za uhitaji. Kwa hiyo tunaposema Ebenezeri au hata sasa Bwana ametusaidia, ni alama ya uaminifu wa Mungu kwa watu wake katika nyakati ngumu, na inaonyesha msaada wake wakati wa uhitaji. Kwa hiyo inapotokea tunasema Ebenezeri au Ebeneza, au tunaposema hata sasa Bwana ametusaidia, tunakumbuka alama hiyo ambayo mtumishi wa Mungu Samuel aliisimamisha. Neno hili Ebenezeri linaonekana katika Agano la Kale peke yake, katika Agano Jipya halionekani, na liliwakilisha msaada wa kimungu kama nilivyosema, divine assistance au divine help, na kumbukumbu ya uaminifu wa Mungu. Nia ya jiwe hili ilikuwa ni kuonyesha au kuweka kumbukumbu ya uaminifu wa Mungu. Neno hili au jina hili lina muunganiko wa karibu na waamini wa leo au sisi watu wa Agano Jipya. Ni kweli kwamba limetajwa tu katika Agano la Kale, lakini lina muunganiko na sisi katika Agano Jipya. Na Ebenezeri ni muunganiko wa maneno mawili. Neno la kwanza ni Eben likimaanisha jiwe, neno la pili ni Ezeri likimaanisha msaada. Kwa unaposema Ebenezeri, maana yake ni jiwe la msaada. Bwana Yesu asifiwe. Na kimsingi neno hili linaonekana hapo katika Samueli wa kwanza ambayo tumesoma, na Nabii Samueli aliweka jiwe hili baada ya Waisraeli kutubu na kuacha kuabudu miungu mingine, kisha wakapata msaada wa Mungu uliowapa ushindi wa kimuujiza. Tunaona Mungu alipiga ngurumo Wafilisti walipokuja, Mungu akapiga ngurumo, ile ngurumo ikawachanganya Wafilisti na wana wa Israeli wakaenda wakawapiga wakawashinda, na ndipo waliposema au Samueli aliposema hata sasa Bwana ametusaidia, na akaweka alama hiyo ya jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na alama hii ilikuwa alama ya wazi inayoonekana, lilikuwa jiwe kubwa, kwa nia ya kwamba mtu yeyote atakapolitazama lile jiwe apate kumbukumbu ya matendo makuu ya Mungu aliyowatendea. Lakini ilikuwa pia nia yake pale mtu atakapopita katika shida, atakapotazama lile jiwe akumbuke kama Mungu aliwahi kunisaidia, basi hata sasa katika shida hii anaweza pia kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika Agano Jipya kama tulivyosema, japo neno hili halitajwi moja kwa moja katika Agano Jipya, lakini maana na uhalisia wake kiroho kuhusu jiwe la msaada vinaonekana mara nyingi kupitia mada na alama mbalimbali ambazo tumekutana nazo katika Agano Jipya. Nitataja maeneo machache. Jambo la kwanza, tunajifunza kuwa Yesu Kristo yeye ni jiwe kuu la pembeni, tena yeye ni mwamba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Ebenezeri ni alama ya Yesu Kristo katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya, katika kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 20 tunasoma kwamba Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni, na katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4 tunasoma ya kwamba Yesu Kristo ni mwamba uliowafuata wana wa Israeli, tena nao waliunywea. Kwa hiyo Yesu Kristo, tunaposema Ebenezeri katika Agano Jipya, Yesu Kristo anasimama kama Ebenezeri wetu. Ndio maana watu tunaimba lile pambio tunalosema, mahali nimepita hata sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Kwa nini? Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni, jiwe la msaada wetu katika Agano Jipya. Haleluya, haleluya. Hii inaunganisha moja kwa moja jiwe la Samuel na chanzo halisi cha msaada wa kiroho na wokovu katika Kristo, kwamba Yesu Kristo peke yake ndiye msaada wetu wa kiroho na wokovu wetu. Lakini pia tunapotafakari Ebenezeri katika Agano Jipya, tuna tafakari juu ya uaminifu wa Mungu usiokoma. Kama lile jiwe liliwekwa ili kuonyesha uaminifu wa Mungu na msaada wa Mungu, na sisi leo Ebenezeri inatukumbusha ya kwamba Mungu ni mwaminifu na uaminifu wake kwetu haukomi. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 22, mtumishi wa Mungu Paulo anasema, basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu. Hapa Paulo anakiri msaada wa Mungu katika huduma yake na katika majaribu aliyokutana nayo wakati alipokuwa kwenye huduma. Ukifuatilia kwenye sura ya 26 utaona Paulo anaeleza kwamba alipata msaada wa Mungu usiokoma, na kwa sababu hiyo anauona uaminifu wa Mungu. Na sisi kama Ebenezeri inasimama kutuonyesha uaminifu wa Mungu pale alipotupigania, basi katika Agano Jipya pia tunaitumia Ebenezeri kukumbuka uaminifu wa Mungu usiokoma. Bwana asifiwe. Je, tuna jambo lolote ambalo Mungu ametufanyia alilotuonyesha uaminifu wake kwenye maisha yetu? Kama lipo, basi tuna sababu ya kumwita au kusema Ebenezeri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe mkuu wa Agano Jipya ni kukumbuka utendaji wa Mungu, hasa sadaka aliyoitoa ya Yesu Kristo ambaye ndiye Ebeneza halisi katika wakati wetu wa sasa. Waamini au sisi ambao tumemwamini Yesu tunatiwa moyo kutazama msaada wa kimungu uliopita ili kujenga imani kwa ajili ya changamoto za mbeleni. Kama kuna mahali Mungu alitufanyia huku nyuma, basi tunaposema Ebenezeri itujengee imani ya kwamba hata katika changamoto za mbeleni au za sasa bado Mungu anaweza kutupigania. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyouliza, je, kuna jambo lolote ambalo tumeona Mungu ametufanyia katika wakati uliopita? Tuna jambo lolote tunalokumbuka? Kama lipo, tulichukue kama jiwe letu la alama, kama alivyosimamisha Samuel, kwamba katika changamoto za mbele Mungu aliyekuwa mwaminifu kutupigania pale nyuma atatupigania hata sasa. Bwana asifiwe. Tumesikia shuhuda hapa, tumesikia ushuhuda wa wale wezi walioiba alafu wakaondoka na hela kidogo, wakaacha hizo hela nyingi. Ni alama ya uaminifu wa Mungu kwetu. Aliyetushuhudia ametueleza. Tumesikia ushuhuda wa Shama aliyeshuhudia Mungu amempigania kwenye masomo. Basi kama atatokea mtu mwingine yeyote akapita katika wakati wa kuhitaji msaada wa namna kama hiyo, tunayo alama ya Ebeneza katika siku za leo ya kumkumbuka na kuweza kuona uaminifu wa Mungu hata katika nyakati ngumu tunazopita, tunazohitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofika kwenye wakati mgumu, tunapaswa kukumbuka Mungu mwaminifu aliyetupigania ambaye tumeita Ebeneza. Bwana asifiwe. Mara nyingi ni rahisi kusahau mambo aliyotufanyia Mungu tunapopita kwenye changamoto. Tunamkumbuka Daudi alipokuwa anaenda kupigana na Goliath, aliambiwa, wewe kwanza sio mzoefu wa vita, lakini wewe ni kijana mdogo tu, mororo, mzuri, Huwezi kwenda kupigana na Goliath. Goliath ni mzoefu wa vita, alafu amepanda, ni mtu mkubwa, wewe huwezi kwenda. Akamwambia ni kweli kabisa, mimi ni kijana mdogo, sina uzoefu wa vita hii ambayo mnaijua, lakini nina uzoefu na Mungu. Huyu Mfilisti ambaye hajatahiriwa anayatukana majeshi ya Mungu aliye hai, hawezi kuendelea na hiyo tabia, kwa sababu Mungu aliye hai nina uzoefu naye. Nilipokuwa nikichunga kondoo kule porini wa baba yangu, alipokuja dubu akakamata mwanakondoo, na mimi nilikwenda nikamshika, nikampokonya mwanakondoo katika midomo yake. Huyu Goliath ambaye hajatahiriwa si kitu ukilinganisha na Mungu aliyenisaidia kule. Bwana asifiwe. Alipokuja simba naye akitaka kuchukua wanakondoo, Mungu alinitia nguvu mikono yangu, nikapokonya wanakondoo, nikachana yule simba, na Mungu aliyenipigania kule atanipigania kwa huyu Mfilisti asiyetahiriwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapotafakari habari ya hata sasa Bwana ametusaidia, pamoja na kutafakari ambayo Mungu amefanya, tutumie kama alama yetu kwa ajili ya yale ambayo tunakutana nayo sasa au yatatokea mbele. Yasitukatishe tamaa, yasituvunje moyo. Tukumbuke uaminifu wa Mungu ni wa milele. Bwana asifiwe. Uaminifu wake haukomi. Tunasoma hivyo katika kitabu cha Maombolezo. Uaminifu wa Mungu haukomi. Kwa hiyo unapokutana na jaribu leo, kama umekumbuka Mungu alikufanyia jana, basi hebu simamisha lile alilokufanyia Mungu jana kama Ebeneza yako, kama ushuhuda wako kwamba hata katika hili Mungu atanipigania. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na tunaona muujiza huu ulitokea baada ya wana wa Israeli kutubu, baada ya wao kuondoa miungu ya kigeni katikati yao na kuchagua kumfuata Mungu. Na sisi tukitubu tuna uhakika wa msaada wa Mungu kwetu. Bwana asifiwe. Saa nyingine tunapopita katika maisha ya kumkosea Mungu, tukakosea, tukafanya dhambi, tukafanya makosa, uovu na jambo lingine lolote, tunakuwa na hali ya kuhukumiwa na tunafika mahali pa kuona kama vile Mungu hatanisikia tena, Mungu hatanisaidia tena. Hapa tunaambiwa Mungu aliwasamehe watoto wake, na baada ya kuwasamehe akawa mwaminifu kuwapigania na kuwaokoa dhidi ya Wafilisti. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema, nimewaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu ninyi hamtendi dhambi, na kama ikitokea mmetenda dhambi, tunaye mwombezi, twende kwake tutubu, tutasamehewa na tuwe na dhamiri safi. Baada ya hapo Mungu atatusikia na kutusaidia. Bwana asifiwe. Usiwe mtumwa wa dhambi ambayo umeitubia. Ukisha tubu, Mungu yupo tayari kukusaidia, yuko tayari kunisaidia. Bwana asifiwe. Zaburi ya 103 mstari wa 3. Zaburi ya 103 mstari wa 3, neno la Mungu linasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mungu akisha tusamehe anatuletea na uponyaji, uwe ni uponyaji wa mwili au ni wa majaribu, anatuponya dhidi ya majaribu, anatushindia, tunatoka washindi, na hapo tuna kila sababu ya kukumbuka Ebenezeri. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 107 mstari wa 17. Zaburi ya 107 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa, nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Kwa hiyo watu wakiwa wapumbavu wakakosa, wanajitesa, wanashindwa hata kula vizuri kwa sababu ya makosa yao, mpaka wanayakaribia malango ya mauti. Mstari wa 19 unasema, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Bwana asifiwe. Ukikosa unayo nafasi ya kumlilia Bwana. Bwana asifiwe. Tunayo nafasi ya kumrudia Bwana, kumlilia na kumweleza Mungu tumekosa. Yeye anachofanya anatutoa katika makosa yetu, anatutoa katika maangamizo yetu, alafu anatuponya. Bwana asifiwe. Na analituma neno lake linatutoa katika maangamizo yetu, na tunakuwa na sababu ya kumuita Ebeneza. Haleluya, haleluya. Sasa somo hili linatukumbusha mambo mengi, lakini tuchukue mambo machache Yafuatayo. Jambo la kwanza, tunapotambua makosa na dhambi zetu kwa Mungu, tuzitubie. Tusiendelee kukaa kwenye dhambi au tusiendelee kuwa wanyonge kwamba nimekosa basi mimi Mungu ndo ameshanikataa na kujikataa sisi wenyewe. Tuzitubie tunapotambua dhambi na makosa yetu. Tunapotubu na kugeuka, tunampa Mungu uhalali wa kutusaidia. Tunapotubu na kugeuka, tunapiganiwa na Mungu, tunapewa msaada tunaouhitaji. Toba ni mlango wa kumruhusu Mungu kutusaidia, na dhambi ni mlango wa kumleta shetani kutunyanyasa. Kwa hiyo tukitubu, tumemleta Mungu kutusaidia, na hapo tutasema hata sasa Bwana ametusaidia. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ni vyema tukumbuke mambo makuu aliyotutendea Mungu katika maisha yetu. Tujenge tabia ya kukumbuka mambo makuu aliyotutendea katika maisha yetu. Nia ya kusimamisha jiwe hili ilikuwa ni kuweka kumbukumbu ya yale waliotendewa na Mungu. Nasi tunapaswa kukumbuka aliyotutendea Mungu. Hii inatusaidia kuujua uaminifu wa Mungu kwetu, na sio sisi tu, itahamisha ujuzi huo hata kwa vizazi vinavyofuata. Tunapojenga kumbukumbu ya yale ambayo Mungu ametutendea, wale wanaofuata baada yetu na wao watajifunza kutoka kwetu. Hivi kumbe Mungu huwa ni mwaminifu, huwa anatenda matendo makuu katika maisha, na kwa sababu hiyo na wao watapata kitu cha kutembea nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itatusaidia kujua uaminifu wa Mungu kwetu, kama ambavyo Samuel alisimamisha jiwe, sisi leo tunaye Yesu, hatuna haja ya kusimamisha tena mawe mengine. Bwana asifiwe. Kama Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni na ndiye mwamba, hatuna haja ya kutafuta mawe mengine ya kusimamisha. Yesu tayari amekwisha kuwekwa kwa ajili ya sisi kukumbuka. Haleluya! Sije tukajikuta kila siku tunaokota mawe na kuyapanga kwa ajili ya kuweka kumbukumbu. Tunaye Yesu, anatosha. Bwana asifiwe. Lakini jambo lingine, tutumie uzoefu wa nyuma kukabiliana na changamoto za leo au za mbeleni. Tukikutana na changamoto baada ya kusaidiwa na Mungu, hatupaswi kuogopa au kukata tamaa. Mungu au Ebenezeri aliyetupigania jana atatupigania na kutushindia hata leo. Tutumie alama ya jiwe kukumbuka kuwa hata sasa bado anao msaada kwa ajili yetu. Waebrania 13:8 inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kama tuna uzoefu wa kupiganiwa jana, hata leo tutapiganiwa, hata kesho tutapiganiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutumie uzoefu wa jana kwa ajili ya kuhakikisha tunapiganiwa leo na hata kesho. Haleluya. Tunapomgeukia Mungu, tuna hakika ya kuona nguvu zake, ulinzi wake na msaada wake. Kwa hiyo tuchague kumgeukia Mungu ili tuwe na uhakika wa kuona nguvu zake, ulinzi wake na msaada wake. Bwana asifiwe. Leo ni Jumapili yetu ya kwanza kwa mwaka huu na tutafakari. Je, kuna maeneo ambayo tunaweza kukumbuka kuwa Bwana alitupigania kwa mwaka uliopita hata kusimamisha Ebeneza yetu? Tafakari tu kuanzia Januari ya mwaka jana mpaka leo. Kuna jambo lolote ambalo unaweza kukumbuka ambalo Bwana alikupigania, ambalo unaweza ukalitumia kusimamisha Ebeneza ya kwako ya leo? Tafakari tu ili tuweze kuwa watu wa shukrani. Lazima tuwe watu ambao tunajifunza kuhesabu baraka za Mungu kwenye maisha yetu. Ni jambo gani ambalo tunakumbuka Bwana ametutendea huku nyuma, ambalo tukilikumbuka hilo, basi tuna ujasiri kwamba hata katika nyakati tulizonazo tunaweza kupiganiwa na kushindiwa. Tutumie muda huu kutafakari ya nyuma na pia kuwa na imani kwa yale ya mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapomalizia, naomba niweke mkazo Kwa ajili ya mada ambayo tulianza nayo katika kumega mkate, lakini tumeona Mungu anaendelea kusema na sisi katika maeneo mbalimbali, habari ya kutii na kukubali kuongozwa na Bwana. Tulisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 40 mstari ule wa 34 hadi 38 kwenye kumega mkate, na tukafundishwa habari ya wana wa Israeli namna ambavyo walikubali kuongozwa na wingu na nguzo ya moto, na Biblia inasema kama wingu lilisimama, kama wingu lilitulia, na wao walitulia, hawakwenda. Liliponyanyuka na kwenda, na wao walinyanyuka. Hata kama lingekaa mwaka mzima halijaondoka, wasingeondoka kwa kigezo chochote, walikuwa watii. Na tulikumbushwa na kuhimizwa habari ya kutii katika kufuata uongozi wa Roho Mtakatifu. Tumesikia pia katika Bible study, tumesikia katika shuhuda, na yamkini Bwana anasema na sisi mwaka huu habari ya kutii na kufuata uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaposema na sisi tuchague kuwa watii wa uongozi wake. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma pale katika Wagalatia 5:16 kwenye Bible study kwa habari ya kwamba tuchague kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na sina hakika, labda ndiyo kauli mbiu yetu, hatujakaa tukakubaliana kwamba ni kauli mbiu yetu, lakini hebu tuichukue kama changamoto yetu kwamba mwaka huu Mungu ameanza kusema na sisi tangu tarehe 1, leo ni tarehe 4. Tumeshaambiwa zaidi ya mara tatu habari ya kutii, habari ya uongozi wa Roho Mtakatifu, habari ya kuongozwa na Mungu. Ndugu Mbwabwa amekuja hapa ameshuhudia na akamalizia akasema ni wakati wa kwenda na kutembea na wingu la Mungu, uongozi wa Mungu. Basi Mungu atupe neema kuwa watii wa uongozi wake, na uongozi wake leo ni katika Roho Mtakatifu. Naomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa pendo lako kuu. Asante kwa jinsi unavyojishughulisha sana na maisha yetu, e Bwana. Tumejifunza kwa kurejea habari hii ya Ebenezeri. Hata sasa Bwana umetusaidia namna ambavyo uliwasaidia watoto wako kipindi kile cha Nabii Samuel ulipoleta ngurumo na kufedhehesha jeshi lile la Wafilisti, na ukawapigania na wao na ukawasaidia wakashinda vita, hata wakasimamisha jiwe lile la kumbukumbu, jiwe la kuonyesha msaada wako. Nasi Bwana tunakiri ya kwamba tumeuona msaada wako katika maisha yetu. Tunapotafakari kwa vipindi vya mwaka mwaka, mwaka uliopita tumeuona uaminifu wako kwetu katika hali ya mtu mmoja mmoja, lakini katika kundi tumekuona Bwana uaminifu wako. Asante kwa sababu umetukumbusha jioni ya leo kwamba tukumbuke yale uliyotutendea katika kipindi kilichopita, na tukumbuke kwamba Yesu Kristo yeye ni jiwe kuu la pembeni, tena yeye ni mwamba, kama ambavyo Samuel alisimamisha jiwe lile kukumbuka uaminifu wako, nasi tunaye Yesu amesimama kutukumbusha uaminifu wako kwenye maisha yetu. Tupe neema basi kumtazama yeye kwa jina la Yesu Kristo aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Tunapokutana na nyakati ngumu siku ya leo, tutakapokutana na nyakati ngumu huko mbeleni, tukumbuke kwamba yeye ni mwaminifu, tukumbuke kwamba wewe ni mwaminifu, na yeye aliye jiwe kuu la pembeni atatupigania kama alivyotupigania huko nyuma. Kwa jina la Yesu Kristo, yeye atakuwa msaada wetu, yeye atakuwa jiwe la msaada katika maisha yetu, na hakuna jambo lolote litakalotushinda, hakuna jambo lolote litakalotuweza katika jina la Yesu. Asiwepo yeyote wa kuchoka njiani kwa sababu ya changamoto, asiwepo yeyote wa kukata tamaa kwa sababu ya changamoto, kwa sababu wewe e Bwana upo ili kutusaidia, maana wewe ni jiwe letu la msaada katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu umenena nasi mwanzo huu wa mwaka na umetuhimiza habari ya utii kwako, habari ya kutii kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba utujalie kwa neema katika Roho Mtakatifu, Tuweze kuwa wasikivu kwake anaposema na sisi, tuweze kumwelewa na kisha tuweze kumtii na tufuate lile analotuongoza kufanya katika jina la Yesu Kristo. Umetufundisha katika Warumi 8:14 kwamba wale wanaoongozwa na Roho wako hao ndio wana wa Mungu. Tusaidie Bwana, tusiseme tu kwamba sisi ni watoto wako ili hali hatuongozwi na Roho wako. Tukubali uongozi wake ili kweli tuwe watoto wako nawe ukapate kujivunia sisi katika jina la Yesu. Heshima na enzi na adhama na ukuu na utukufu na mamlaka vina wewe peke yako, maana umestahili. Nasi tumeomba katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu, amen. Amen.